Mkurugenzi huyo ameweka bayana utafiti uliofanyika kwa takriban miaka 4 na matokeo mazuri yaliyopatikana kutokana na madini ya Kinywe kuwa na ubora zaidi duniani, na hivyo yatasaidia katika mapambano ya mabadiliko ya tabia nchi.
Over the last 4 years, we've demonstrated that Mahenge graphite is some of the best graphite in the world.
Katika kipindi cha miaka 4 iliyopita tumethibitisha kwamba graphite ya Mahenge ni miongoni mwa graphite bora kabisa duniani.
This has involved drilling, bulk sampling, pilot plants and metallurgical testing.
Kupeleka sampuli za kutosha kwenye maabara kubwa za kimataifa.
Through the use of graphite in lithium-ion batteries to replace internal combustion engines in cars, Mahenge can have a very important role in limiting the impact of climate change.
Kwa kupitia matumizi ya graphite kwenye betri ambazo zitatumika kwenye magari yatakayokuwa yanatumia umeme, Mahenge inaweza kuwa sehemu muhimu sana katika kudhibiti madhara ya mabadiliko makubwa ya tabia nchi.
Climate change time. Climate change is globally importantly for saving our planet.
Wana mine pale, chanzo utaona.
Aidha, waziri wa madini Doto Biteko anabainisha namna madini ya Mahenge yalivyokuwa hayawanufaishi wakaazi wa huko, lakini baada ya kufunguliwa kwa soko la pamoja, mapato yameongezeka maradufu, huku wananchi wakipongeza uwekezaji huo.
Madini yaliyokuwa yameuzwa kutoka Epanko kwa muda wa miaka 5, fedha yake ilikuwa shilingi milioni 4 peke yake kwa miaka 5. Mlinga akasema hapana, wananchi wa Mahenge ni maskini, madini yanakwenda mahali pengine. Leo tumeanzisha utaratibu baada ya kufungua soko hili mwezi wa 4 mpaka leo, madini ya dhahabu, madini ya mbalimbali yaliyochimbwa hapa kwenu yana jumla ya thamani ya milioni 396.
Uwekezaji huu mimi naupokea vizuri kwa sababu umeshirikisha wananchi.
Mazingira yetu yamekuwa mazuri, tunawaomba waendelee na sisi wazidi kutusaidia zaidi.
Kwa sasa kampuni ya Mahenge Resource bado haijaanza rasmi kuchimba madini ya Kinywe, lakini imeanza kuweka mazingira rafiki na wanavijiji wanaozunguka eneo la machimbo. Robert Mayungu, AzamNews, Morogoro.